Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla la quwwata illa billahi al-aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba yuktabu abad al-abidin ad-dahr ad-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa zayyin akhlaqana bil hilmi wa akrimna bit taqwa wajma' lana khayray ad-dunya wal ukhra kama tuhibbu wa tarda. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور كالساري ومددك الجاري واجمع لي به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، قال سيد المؤلف الإمام الحبيب قطب الدعوة والإرشاد سيدنا ومولانا عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. الفصل الأربعون. روي أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كان إذا تنفس يشم منه رائحة الكبد المشوي. Katika kitabu Al-Fusul Al-Ilmiya wal Usul Al-Hikamia cha Al-Imam Al-Haddad, na tukiingia katika faslu ya mwisho, faslu ya 40 inayofuata baada ya hapo ni khatima alkitab, kuhitimisha kitabu. Mwenyezi Mungu atunufaishe. Akiendelea kutuzungumzia habari za kuwa dunia haina maana kwa kutupigia mifano ya watu wema, akisema ruya, kumepokewa anna Aba Bakar ni Siddiq, ya kuwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kana idha tanaffasa, alikuwa akipumua, akitoa pumzi, yushammu minhu raihatul kabidi almashwi, ilikuwa ikisikiwa harufu ya wengo lililochomwa, ni ule ukavu ulioko katika mwili wake. Faqila, kukasemwa, inna dhalika min shiddati khawfihi min Allah ta'ala, hiyo ilitokana na kule kumcha kwake Mungu zaidi. Waqila min kamadihi wa huznihi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilisemekana kwamba ni kule kuumia kwake na kuhuzunika kwake kwa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baada wafatihi, baada ya kufariki kwake. Waqila innahu min athari sumumi alhayya, na pana qila yasema kwamba hiyo yatokana na athari ya sumu ya yule nyoka allati ladaghathu, aliyemuuma lailat alghar, usiku wa kule kuingia katika pango ya Bwana Mtume Muhammad. Wama hawa algharu min khairin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffari anhu ami fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Wakati walipoingia katika alghar, lile pango, Sayyidina Abubakar alizibaziba kila sehemu, kuna tundu moja lilibakia wazi, akaweka mguu wake. Akaja nyoka akamuuma. Sasa ile athari ya sumu ya yule nyoka yasemekana kwamba ndio ilipelekea ikawa akipumua asikiwa na harufu hiyo kama ini lililochomwa ama wengo lililochomwa. Min athari sumumi alhajarati allati ladaghathu, aliyemuuma lailatul ghar, usiku wa kuingia katika pango. Hina alqama qadamahu aljuhura shafaqatan ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati alipoweka guu lake kuziba lile tundu kumsikitikia Bwana Mtume Muhammad na maadui wasije wakamuona. Waqila innahu min akli ta'amin masmumin, itokana na hiyo harufu akipumua akisikia harufu hiyo, ilikuwa sababu ni kutokana na kula chakula kilichotiwa sumu. Akala minhu, alichokula yeye Sayyidina Abubakar, huwa yeye wa rajulun min al-arab, na bwana mmoja katika Waarabu, adhunnuhu yusamma al-Harith. Al-Imam al-Haddad asema nadhania kitu al-Harith. Wa kana indahu shay'un min at-tibbi, huwa alikuwa na elimu ya tiba. Fa ahassa bima fi at-ta'am, akahisi kilichoko katika chakula, min as-summi, katika sumu. Faqala li Abi Bakar, akamwambia Sayyidina Abubakar, at-ta'amu masmumun, hiki chakula kimetiwa sumu. Wa ila sunnatin amutu ana wa iyyaka min summihi, na katika sunna nitakufa mimi na wewe kutokana na sumu ya hii chakula. Ama wa ila sanatin, katika mwaka mmoja mimi na wewe tutafariki kwa sababu ya sumu hii ya chakula.
Fadhukira, kukatajwa katika tarikhi, annahuma mata fi yawmin wahid, walifariki siku moja, huyu bwana na Sayyidina Abubakar. Walamma maridha, alipokuwa mgonjwa Sayyidina Abubakar, qila lahu, aliambiwa ala nad'u laka tabiban, tusikuitie tabibu. Faqal, akasema qad nadhara ilayya tabib, tabibu amenitizama. Faqala, akasema inni af'alu ma asha, nitafanya ninalolitaka. Waqila innahu qal, kumesema kwamba Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu wa arda alisema at-tabibu amradhani yuridu rabba ta'ala. Sayyidina Abubakar akisema kuwa tabibu ndiye alinifanya niwe mgonjwa, akikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma thaqula wastakhlafa Umar, maradhi yalipokuwa yamekuwa mazito na akamweka khalifa au ni Sayyidina Umar, awsa biraddi ma asabahu min baiti almal ila Umar. Sayyidina Abubakar akahusia kile alichokichukua katika Baitul Mal kama mshahara wake ama kama pato lake, haki yake, akahusia apatiwe Sayyidina Umar. Wakana shay'an qalilan, ilikuwa kitu kichache sana. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema maneno yake maarufu waliohifadhiwa, laqad at'aba man yati ba'dahu. Sayyidina Abubakar amempatia taabu atakayekuja baada yake katika utawala, bimaana hata akataka kufika katika daraja aliyokuwa nao Sayyidina Abubakar hataweza. Wa amma Umar ibn al-Khattab, ama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, fakana yaakulu, Sayyidina Umar alikuwa akila ash-sha'ira fi khilafatihi, katika khilafa yake alikuwa akila ngano, yani chakula kikavu. Wa yuraqi'u thawbahu, akitia viraka nguo zake. Wasiratuhu fi dhalika ma'rufatun, mwendo wake katika hali kama hiyo ya kuikataa dunia na kuishi maisha yaliyokuwa makavu ni maarufu. Wakana yaqra'u al-ayata min kitabillahi fi salatihi min al-layl, Sayyidina Umar alikuwa akiswali katika sala zake za usiku akisoma aya moja katika Qur'ani, fayaghlibu alayhi al-khawf, khawfu imlemee, fayasqutu ala wajhihi, aanguke kwa uso wake, fayamrudhu, awe mgonjwa, wala yakhruju, asitoke, min albayti, nyumbani, wayuadu, akaya kutembelewa. Wa amma Uthman radhiallahu anhu, ama Sayyidina Uthman radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, fakana yuqaddimu linnasi ta'ama al-imara, alikuwa akiwapatia watu chakula cha uongozi ama chakula cha maamiri, kile chakula cha fakhri. Wa yadkhulu albayta, yeye akiingia ndani nyumbani, yakulu alkhubza, kila mkate mkavu. Wa yastadimu bizait, akitolea kwa zaiti, mafuta. Walamma tasawwara albughatu alayhi ad-dar, wale waliotoka katika taa walipoizunguka nyumba ya Sayyidina Uthman ibn Affan, wadakhalu alayhi, wakaingia kwa juu, wadhabahuhu, na wakamchinja Sayyidina Uthman. Kana yaqul, ilikuwa wakati huo akisema Allahumma ijma' ummata Muhammad, e Mola wakusanya ummati Muhammad, wawe kilima chao kimoja. Wa kana almushafu fi hijrihi, mshafu ulikuwa katika mapaja yake radhiallahu anhu. Fawaqa'a shay'un min damihi ala qawlihi ta'ala, ikaanguka tono la damu katika neno lake Mwenyezi Mungu, fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, Mwenyezi Mungu atawatosheleza na yeye ndiye msikizi, yeye ndiye mjuzi. Faqala ba'd as-sahaba, baadhi ya masahaba wakasema, mfano Abdullah ibn Salam au ghairuhu, law.